Haijalishi ni aina gani ya mafanikio unayotafuta, unahitaji kuwa mtu sahihi ili uweze kuvutia mafanikio unayoyataka. Na ndio maana kwenye video hii na share na wewe nini unahitaji kuwa na mafanikio mwaka 2022 na kuendelea. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zairi Gomero. Kwenye channel hii na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama uko interest na hilo, then consider subscribing na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Nao kila mtu ana maana tofauti ya mafanikio. Wengine wanataka kuwa na uhuru wa kiuchumi, wengine wanataka kuwa waandishi bora wa vitabu, wengine wanataka kuwa na majumba na magari, wengine wanataka kuwa na fame, kuwa na umaarufu, mwingine anataka kuanzisha biashara kubwa, while mwingine anataka kuwa na furaha na kadhalika. Ukweli ni kwamba kila mtu anaweza kufanikiwa kama atafanya nini kinachotakiwa kuzalisha matokeo anayoyataka. Unataka kuwa na mafanikio? Hivi ni vitu vitano ambavyo unavyohitaji mwaka 2022 na kuendelea. Kitu cha kwanza ambacho unachohitaji ni ndoto iliyoandikwa kama lengo. Ndio, kila kitu huanza na ndoto. Kila kitu huanza na lengo ambalo liliandikwa. So hata hao ambao unaona wamefika sehemu fulani wamefanikiwa, walianza na ndoto, walianza na lengo. So unachotakiwa kufanya ni kuwa na ndoto ambayo iliyoandikwa kama lengo. Ndiyo, vyote huanza na ndoto kama nilivyosema. Bila ya kujua nini unataka, utaweza kukipata vipi? Kwa hiyo cha kwanza unahitaji kuishi maisha mafanikio, then unatakiwa kuwa na ndoto, na ambayo pindi itakapokuwa ni ndoto, then unatakiwa kuifanya kuwa lengo na kwa kuliandika sehemu ambayo naamini hautosahau na utakuwa unapitia mara kwa mara. Amini, asilimia 99 ya watu huwa hawaandiki malengo yao, na hii mimi mwenyewe sijui ni kwa nini hawaandiki malengo yao. Maybe hawapo committed na wanaweza kuishi au bila kuishi na malengo yao. Just imagine kama unaweka malengo, labda una malengo matano ya kufanikisha mwaka 2022, right? Then yaandike chini na anza kuyafuatilia lengo moja baada ya lingine, huku ukiwa unachukulia ule mpango kazi wa kuweza kuhakikisha kwamba yanaweza kufanikiwa. Kwa mfano, mimi binafsi kama nisipoandika lengo au malengo yangu huwa nashindwa kuchukulia hatua haswa. Na kiki kitabu ambacho naandika kila lengo na ndoto na kufuatilia ukuaji wake kwenye kila napofanya kazi. Anyway, usiruhusu hii ikutokee wewe. Tafuta nini ndoto zako, elewa aina gani ya maisha unataka kuishi na geuza kuwa lengo. Kitu cha pili unachohitaji kuwa nacho ni kuwa na mpango fanya kazi. Kugeuza ndoto yako kuwa lengo, hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa fanyia kazi kwa bidii, kuwa na mpango na njia juu yake kufanya lengo kuwa kweli. Hauwezi tu kuandika na kuwish kwa unayoyataka yatakuwa au yatakuja tu automatic. Hapana, hivyo sivyo mafanikio hutengenezwa. Mfano, unataka kuwa YouTuber au speaker, weka mpango. Soma jinsi gani YouTubers au speaker wengine walivyofanikiwa. Jiunge kwenye online courses na usome zaidi ili uweze kuelewa jinsi gani YouTube platform inavyo run. Jiunge kwenye clubs mbalimbali za speakers ili uweze kuelewa jinsi gani ambavyo unaweza kuwa speaker. Right? So chochote ambacho unachokihitaji lazima uwe na mpango, fanya kazi. Hakuna njia ya kuwa na mafanikio au kupata kile ambacho unachokitaka kwa kukaa tu na kusubiria matokeo. Pesa, heshima na nguvu vikugongee mlango. Pesa na mafanikio si tu vitashuka kutoka mbinguni. Kama unavihitaji, unatakiwa kutoka na kwenda kuvifata na kuanza kuvifanyia kazi. So you have to go out there na uweze kufanyia kazi ili uweze kuvipata, huku ukiwa na mpango fanya kazi ambao utakusaidia kufikia hapo ambapo unapopataka. Kama nilivyosema, mafanikio hayawezi kuja kugongea mlango. Unahitaji kuwa na mpango wa kuchukua hatua. Na sasa ni nini kitu gani kingine ambacho unachohitaji? Namba 3, nidhamu na tabia. Unatakiwa kutengeneza nidhamu ili uweze kufanya kazi muhimu kuzalisha matokeo, na unatakiwa kurudia tabia stahili ili kuwa tabia. Mfano, unataka kupoteza uzito, unataka kupungua kupitia mazoezi. Hautopungua kama ukifanya mazoezi mara moja then ukaacha. Unatakiwa kuwa na mwendelezo. Hii ndio maana nidhamu na tabia ni muhimu sana, kwa sababu ni vitu ambavyo haviji kwa mara moja. Unatakiwa kufanya kwa muda fulani. Nimekuwa YouTuber toka mwaka 2019 na nimekuwa nikipost au kuupload video mara moja kwa wiki, na nina furaha kusema kuwa Pindi nilipoanza nikaifanya hii kuwa tabia, na kwa sasa sina haja ya kufanya maamuzi au kufikiria whether ni upload au la. Pindi muda unapofika nakaa mbele ya kompyuta yangu na kutengeneza content. Hii ndio maana, hii ndio nguvu kubwa ya nidhamu plus tabia. Na kwa taarifa nzuri tu kwako ni kuwa mtu yoyote anaweza kuwa na nidhamu na kukuza tabia kwa mafanikio. Kitu cha nne unachohitaji ni kuwa na mshauri. Ndio, unahitaji kuwa na mshauri au mentor kuwa na mafanikio. Sasa swali ni je, unaweza kufanikiwa bila ya mshauri au mentor? Ndio, unaweza, lakini utazunguka sana kabla haujafika sehemu ambayo unaitaka. Wengi ambao unaona wamefika pahala fulani, as wewe unasema umefanikiwa, yes, walikuwa na washauri. Anaweza kawa ni mwalimu, anaweza kawa ni babu, anaweza kawa ni baba, anaweza kawa ni mama, kaka na hata rafiki. Mshauri mara nyingi huwa anatuonyesha au anakuonyesha njia ya kupita au kukupa moyo. Kwa kuna kipindi fulani unaweza kuwa unapitia changamoto wakati unataka kutimiza ndoto yako au lengo lako kufikia mafanikio ambayo unahitaji. Unaweza kuwa unapitia changamoto za hapa na pale, lakini unapokuwa na mentor, unapokuwa na mtu ambaye anakuguide, anaweza kukuonyesha no, usitumie njia hizi, tumia njia hizi, usitumie strategy hii, tumia strategy hii. Hii itakufanya ufike hapa, itakufanya ufike pale. Hapana, usikate tamaa, fanya hivi, fanya hivi. So wamekuwa ni watu muhimu sana kwenye maisha ya wengi. Mimi pia ni mmoja wapo. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mtu wako karibu, anaweza kuwa ni rafiki, anaweza kuwa ni mtu tu kutoka huko nje, au ni mtu tu ambaye amekuwa mara nyingi anakumenta, hata kama kwa video zake, hata kama kwa maneno yake, au hata kama kwa maandishi yake, lakini unakuwa ukijisikia vizuri zaidi kama unapozungumza naye, au unaona na kuelekeza kitu fulani kitu fulani, unakuwa free kuweza kukifuata hicho kitu na kufikia lengo ambalo ulikuwa unalolihitaji. Kitu cha tano unachohitaji ni kuwa na utayari wa kujiboresha na kuwa sawa. Hapo ulipo sasa ni kwa sababu ya kile ambacho unachokijua au unachokifahamu kupitia ujuzi wako na maarifa ulionayo. Kwa hiyo kama unataka kusogea zaidi, kama unataka kufika mbali zaidi, kama unataka kufika kwenye level za juu, unahitaji kujifunza, kujiboresha, kusoma na kukua kwenye level kubwa. Hakuna njia ambayo unaweza kutengeneza mafanikio bila kujiboresha, bila kujifunza. Hakuna njia ambayo unaweza kutengeneza mafanikio kama haujui kitu. Ni kama tu unavyocheza game. Kama upo kwenye level ya 3 na unataka kumpiga adui wa level ya 5, pambano litakuwa gumu sana kwako. Lakini kama utamboresha mchezaji wako na kuwa bora kwenye level ya 9, ni sawa tu unaweza kumpiga adui kwenye level ya 5 na itakuwa rahisi kwako kumpiga na kufika kwenye level zingine. Anyway, hii ndio maana unatakiwa kufanyia kazi, kujiboresha na kuwa vizuri kila siku. So jisomee, jifunze, soma article mbalimbali, soma vitabu mbalimbali, soma online. Unataka kuwa YouTuber, soma jinsi gani ambavyo YouTube ina run, isome uelewe YouTube vizuri. Unataka kuwa blogger, soma jinsi gani ambavyo unaweza kuandika, soma jinsi gani ambavyo unaweza kuongeza speed ya kuweza kuandika, soma jinsi gani ambavyo utaandika vitu ambavyo vinaweza vika make sense kwa watu wengine. Unataka kuwa speaker, jifunze, jiboreshe kila siku, fanya practice, kaa peke yako ndani, fanya kama unazungumza na watu. Jiendelea kujiboresha kila siku kila siku, utazidisha ufahamu wako, utazidisha kile ambacho unachokijua na kufika mbali zaidi na zaidi. So kama unataka kufanikiwa mwaka 2022, nini ambacho unachokihitaji? Namba 1 ni ndoto ambayo imeandikwa kama lengo. Namba 2, kuwa na mpango fanya kazi. Namba 3, kuwa na nidhamu na mwendelezo wa tabia. Namba 4, kuwa na mshauri au mentor. Namba 5, kuwa na utayari wa kujiboresha, kuongeza ujuzi na maarifa. Vipo vingi sana ambavyo unavyohitaji ili uweze kufikia katika mafanikio ambayo unahitaji mwaka 2022 na kuendelea. Lakini nashauri anza na hivi vichache kwanza, then unaweza kufanyia kazi vitu vingine kadri ambavyo utakuwa unasonga mbele. Na uhakika leo hii utakuwa umejifunza kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kama tunavyokaribia kuingia mwaka 2022. Zi apply hizi njia, zitakusaidia kufika mbali zaidi na zaidi. Na usijiulize mwaka 2022 una nini kwa ajili yangu, bali jiulize wewe una nini kwa ajili ya mwaka 2022 kwa kufuata hizi njia chache ambazo nilizosema na wewe. Kama uko tayari na umeifurahi hili somo na upo tayari kufanya kazi, then subscribe hii video, lakini kubwa zaidi ya yote, share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi na zaidi. Lakini pia niandikie chochote ambacho unataka kuniandikia. In the meantime, see you in the next video.